Ukifika lango kuu la Gereza Kuu Butimba jijini Mwanza, utakaribishwa na upepo mwenye harufu nzuri inayotokana na miti iliyopandwa kandoni mwa kituo cha chekechea. Upandaji wa miti ambao ni agizo la mkuu wa jeshi unatokana na usimamizi wa wataalamu wa mazingira kwa kushirikiana na uongozi wa gereza, maafisa na askari, kama anavyoeleza mtaalamu huyu wa jeshi la magereza.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Mabula. Mimi ndiye afisa mazingira wa kituo hichi. Na hapa kama unavyoona, hii ni sehemu tu kidogo ya shamba la miti ambayo sisi wenyewe tumelianzisha baada ya kuona kuna changamoto nyingi ambazo zinatokana na mfumo mzima wa uendeshaji wa magereza. Mwandishi wa habari, kama unavyojua ni kwamba sisi hapa tuna wafungwa na mahabusu ambao kimsingi ni wazalishaji wakubwa sana wa taka. Kwa hiyo tumeweka mkakati wa muda mrefu kwanza katika kudhibiti taka ngumu, lakini pia kudhibiti taka laini ambazo zinazalishwa kwenye mabweni na sehemu nyinginezo. Katika swala zima la miti hii tumeona kwamba sisi kama magereza ni watumiaji wakubwa sana wa nishati ya kuni, lakini bado population tulionayo hii inahitaji oxygen kwa ajili ya kuendelea kuwepo. Kwa hiyo tulichofanya ni kwanza ni kusoma mazingira kwamba mazingira haya yanahitaji miti ya aina gani, lakini sisi kama sisi tusingeweza. Kwa hiyo tumeshirikiana na wadau mbalimbali katika masuala mazima ya mazingira. Kwa hiyo tunalo shirika moja inaitwa Himisanta ambao wao na sisi tunashirikiana katika kuzalisha mbegu mbalimbali za miti ambayo inahimili mazingira hapa kwetu. Kama unavyoona miti yote hii tumeiotesha kwa muda mfupi, lakini pia management yake tumeidhibiti sisi katika uchanganyaji wa mbolea na kuweza kuspeed up ule ukuaji sasa wa miti hii ili baadaye tuweze kuitumia katika matumizi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwamba tunaangalia miti hii tumeipanda lini, ni kwa ajili ya ukuaji wake ukoje, lakini baadaye tunaitumia vipi. Kwa hiyo jinsi tunavyopanda na jinsi tunavyovuna ni tofauti na jinsi tunavyofanyaje, tunavyootesha. Kwa hiyo tunaotesha sana, tunavuna kidogo, lakini pia tunaangalia ukuaji wake. Kwa hiyo tunazama sana kwenye mambo mengine ambayo pia tunaangalia soil texture, hali ya udongo ikoje, lakini jamii ya miti hii inaweza kuhimili hapa kwa muda gani. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tunataka sasa tubadilishe maeneo mengi ya magereza ambayo imeshazoeleka kwamba miti inatumika sana na inageuka kuwa jangwa, lakini sisi kwa kwetu hapa magereza tumeingia kidogo kwenye kuboresha zaidi. Kwa hiyo tunavuna miti lakini tunapanda na tunahakikisha eneo letu linakuwa la kijani kama unavyoweza kuona.
Unawaambia nini magereza mengine ambayo yanasuasua katika upandaji wa miti?
Hasa sana sana wawatumie wataalamu wa mazingira. Jeshi la magereza limezalisha wataalamu wengi sana wa mazingira katika kipindi kifupi, hususan katika uongozi wa Afande General Mzee. Wamezalisha wataalamu wengi sana wa mazingira, wawatumie. Wala hawa ndo wanajua nini wafanye. Kwa hiyo pia tunawashauri waje wajifunze, waone sisi tunatumia mbinu gani katika mazingira yetu haya kanda ya Ziwa, lakini pia tunaweza tukawashauri kwa nyanda nyinginezo, nyanda za kusini, nyanda za juu kusini, kaskazini, kutokana na mazingira na hali ya hewa ya waliopo. Lakini pia wasikate tu miti ovyo, kwa sababu miti hii ndo uhai wa mambo yote, ndo yapo mambo yanapoanzia. Kwa hiyo wajue kuchanganya udongo, wajue ni miti gani inahimili katika maeneo fulani, na wao watabadilisha, watakuwa kama sisi tunavyoonekana, kwa sababu sisi tunachanganya. Tunachukua miti ya matunda, tunachukua miti ya kivuli, tunachukua miti ya kuni. Kwa hiyo sehemu zote tuna. Lakini pia wasichoke kujifunza, kwa sababu wajifunze pia kupitia taasisi nyinginezo wanafanya nini katika kuboresha swala zima la mazingira.
Mna jumla ya miti mingapi?
Hapa mpaka sasa tuna miti 400,000 ambayo sasa hii tumeitenga, ipo miti ya matunda, ipo miti ya kuni, lakini pia kuna miti ambayo tumeitenga tu kwa ajili ya vivuli, kwa sababu kama unavyoona hapa tuna senta kubwa, kuna uwanja wa mpira. Kwa hiyo maeneo yale hatuyagusi kwa sababu watu wanakuja wanafurahia siku za weekend. Kwa hiyo sehemu hii pia wameigeuza, hata maharusi wanakuja wanapiga picha, wameshaiona ni sehemu moja ambayo ni ya kivutio. Kwa hiyo tunawasisitiza na wengine nao, lakini pia kama unavyoona hizi spacing, hii miti ukienda hivi iko sawa, ukienda hivi. Kwa hiyo wasipande tu ili mradi wanapanda, wazingatie vipimo na jamii ya miti. Kama unavyoona hii ni mitiki ambayo mara nyingi sana utaikuta maeneo ya Morogoro, lakini sisi tumeweza kuiotesha hapa Mwanza.
Na katika gunia moja la mitiki unaweza kukuta kwamba ni miche minne tu. Kwa hiyo kuna njia nyingine tunachimba mizizi, kwa hiyo wengine wakija hapa tutawaelezea nini tunafanya. Kwa hiyo na wao watabadilisha mazingira, yatakuwa ni ya kijani.
Malengo yenu?
Malengo yetu sasa ni kwamba ifike kipindi tusiwe kero tena kama jeshi la magereza, kwa sababu sisi ndo tunalaumiwa, wanakata miti, wanakata miti. Malengo yetu makubwa ni ya muda mrefu, watu waje wajifunze ni nini magereza tunafanya.
Mtapanda miti mingapi malengo?
Kwa sasa hivi tuna kitalu chetu ambacho kina miche 4,000 ambacho kutokana na msimu sasa wa kiangazi umeanza. Kwa hiyo sisi kama wazalishaji tutapanda miti 1,000, lakini miti 3,000 tutawagawia taasisi nyingine ambazo nao wanategemea kutoka kwetu. Kwa hiyo sisi tunazalisha, tunapanda, lakini pia tunawasaidia watu wengine kwa sababu sisi ni kama huduma, kama jeshi, lakini tunatoa huduma kwa taasisi nyingine, tunatoa kwa chuo cha walimu, tunatoa kwa sekondari na pia tunatoa jeshi la wananchi kituo cha Nyegezi.
Tunza miti nayo itatunza uhai wako. Haribu miti nayo itaangamiza uhai wako. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.